Musa Undu Pele, Kinyanjui, Tyson, Kenji Madada kwake Kinyanjui amekataa tena, Pavel Shoka! Hassan Beja Shoka amewapeleka kwenye kisima, sio kisima cha maji, kisima kinachotoa asali na maziwa. Wanaichovya kwa kutumia sindano, hawana haraka kabisa. Hii ni Ingwe sasa, Ingwe Yola ya Matere, wanasema ni mvinyo unashuka tu sasa, wameitafuta kweli kweli, mabadiliko yao yanalipa. Hassan Beja Shoka anapata goli lake la kwanza msimu huu baada ya muda mrefu kweli. Julien Mette amekaribishwa katika ardhi ya Ingwe, yule yule mgao upendo na furaha kwake Okonji Madada. James Kinyanjui akakataa kwanza, Pavel Ndzila, ya pili Hassan Beja Shoka, kama kwa jina lake ametumia shoka kuwa katakata. Sasa mvinyo inaonja tamu, wanalewa na mvinyo wao wenyewe. Chakari Hoi bin Taban wote wapo chini.
A bad day. What went wrong today?
I'm proud of the players because we come from a big hole. Some weeks ago, we cannot compete with this type of team. So I'm proud and of course very disappointed by the result. But I think it's, if you look at the opportunities, I think it's deserved for Leopard.
Okay, the opportunity were there, yes, but you are not to be able to, or you are not able to use them or to convert them to goals. What do you think should be done next?
We don't have a lot of opportunities today. It was tense. We haven't dominated the game. It's normal. Leopard have a lot of good players. I don't say they don't have a good collective team and don't have a good game in terms of collective, but they have a good players able to score anytime. So it's a good team. They have a lot of good fans, but that's too bad they won't play the CAF Confederation Cup next year. So if we win the cup and we play a CAF Confederation Cup, I will invite the Leopards fan to support us during the competition for the good of Kenya.
Coach, does this mean that you focus on the gap of to go to the CAF competitions?
We have to. We are competitors. So as I said, first day I arrived here after the loss of against Shabana, league was over. It's been a long time that league is over for Tusker. Just admit it. But we are still on our road to win the cup. So let's do that. And Gor Mahia is out, Leopard is out, which are the two best team in Kenya. So we have a chance and we have to take it 100%.
Merci beaucoup.
Thank you.
Mwembamba lakini ushindi muhimu sana.
Naam, kweli ni mwembamba lakini wa muhimu sababu mwanzo nimekuambia hapo awali kuwa kuongea sije kuongea, nimekuja tu kufanya kazi. Hiyo ndio kitu imenileta kwa hii dunia, si ndio? Ikikataa imekataa, ikikubali imekubali. So mimi nasema wachezaji wamefanya kazi poa na nawashukuru sana na tutaendelea kufanya kazi tu.
Tumeshuhudia performance nzuri kwa collectively kwa timu nzima, lakini pia naomba ugusie kuhusu badiliko la Hassan Beja. Kipi ambacho ulikuwa umekiona? Amekuja na akawapa alama tatu.
Ukiangalia first half Shichenje nadhani maybe kuna vile amechoka kiasi juu ile kazi kwa tumemwambia afanye ni kama hakuwa anaitimiza vizuri, sababu unaona saa ile at least kukanyaga nje na kuingia in between the wing back na center back alikuwa hazifanyi poa. Sasa nikamwambia Beja lazima kuja afanyie shughuli juu unaona hapo ndo kulikuwa na mwanya kiasi, nikasema afadhali tukitumia hizo half spaces zitakuwa itatusaidia sana. That's why unaona tuliingiza Beja at least akuja tusaidie kuwachukua na kufanya the right things.